Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mimi niliwaambia ndugu zanguni, wa ndugu zangu waandishi wa habari, nilisema moto unaokwenda kuwasha kwanza kutetea ubingwa wangu wa 2023-24 hakika itakuwa ni balaa, itakuwa ni tishio. Niliwaambia wale wanaokaa kwenye siti ya dereva wakae chonjo na kwenda kumwokoa mmoja baada ya mwingine. Sasa Azamu alikuwa na pointi 3, alikuwa ananizidi magoli 4. Sasa ushamgonga na kitu cha 5. Kwa Azamu nishamshusha ujue huyu. Sasa yule Simbilisi ana pointi 6, ananizidi goli ngapi? Ananizidi ana goli 6. Sasa kitu cha 5 ina maana Jumanne nakuja kumgonga yule JKT kwa Kiswahili, kwa lugha nyepesi unaweza kumuita mwanajeshi, jeshi la kujenga matofali. Nakuja na mgonga gonga siku ya Jumanne hapa baba, nikimpiga 6-7 siku hiyo naongoza ligi kwa magoli. Sasa namuona Simbilisi huko alipo, naona kaka kwenye kamba kuanikia nguo. Siku ya Jumanne nakuja namshusha mapema tu. Huwezi kunipigia mimi makelele na kikosi kile cha 300,000 kile. Mimi na kikosi cha mabilioni mimi. Nilisema wacha wapige kelele, wanesenese kwanza kwenye sofa. Kidume nikitoka huko kwenye mechi ya kimataifa Djibouti, nakuja nagonga mmoja baada ya mwingine. KMC yule msemaji wao yule alisema kwamba mechi ya kwanza anataka kutane na wananchi. Bahati mbaya, bahati nzuri tukawa tunashiriki kwenye mechi za kimataifa. Sasa mechi ya pili ambao itakuwa cheze ndio hii hapa hii. Sasa yule msemaji wao baada ya kutamka anaitaka Yanga kwenye ligi kuu, wale wakubwa wake wale wakamwambia wewe unataka mziki wa Yanga, unataka tufe. Wakamtimua kazi, wakamwambia toka toka toka. Na kweli kilichomkuta leo, mama nimemwamba. Ushawahi kumfumania paka alokunywa maziwa ya mtoto? Yaani nimemgonga kipigo cha paka alokunywa maziwa ya mtoto. Yaani siku leo nimepiga paka mpaka alomfuga. Nani anayekuja mwingine tafadhali? Djibouti alikuwepo ndani akamwambia mama mama mama. Sasa kama kwangu kule walinipiga 2. Sasa nikija hapa Chamazi, yani hapa Tanzania, hivi Yanga hii ya Barcelona itanigonga ngapi siku hiyo? Kwa hiyo mwambieni Djibouti siku ya Jumapili, sio Jumamosi, mwambieni tuje tumzike na futi kaburi la futi ngapi? Achague size yake. Futi 6, futi 5, futi 8, yani asionekane kabisa. Walai.
Nani ambaye leo hii amekukosha?
Bana, kwanza sasa nite Pacome, nite kon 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 kon. Yana ameanza kwa konkona. Yani bwana, umemwona Mbappe mzee kuchomekea. Yani yule jamaa anachomekea mpaka kaptula. Bwana, hii ni hatari. Naombeni TFF wanigee kombe langu kabisa. Wanigee kombe langu. Ngoja. Kwenye ligi nani kapiga kitu cha 5 elimu ya juu? Nani? Nani nitajie nani? Wengi wanaonyesha vigoli 4, afu vyenyewe vya mbeleko vya kubebwa Rose Muhando, maisha ni kombolela buto waokoe wenzio. Mimi nimepiga blockbuster zote 5 blockbuster.
Mechi moja tu magoli 5, lakini wapinzani wenu mechi 2 goli 6, tofauti ni goli moja tu. Mnatuma salamu gani?
Sasa kwa mfano mimi mechi moja 5, na hapo nimempa kipigo kwa kumheshimu kwa sababu ile ni dogo, ni domo lake ndo limemponza. Sasa mechi inayofuata ule mjenga matofali JKT, kirefu chake si jeshi la kujenga matofali, mwambieni aje siku hiyo niende nikamuonyeshe kazi ya kwenda kufanya, kama kupaua vijumba vya watu au kuendelea kujenga matofali, kufyatua matofali. JKT nilimwambia sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi inasema kama upo Kinondoni kusanyia mapato huko huko Kinondoni, no kuja Ilala, no kuja Temeke. Ukivuka Temeke, ukija huku Temeke baba, mimi nakuja na kupoa mapato yote uliokusanya Kinondoni, ukileta ubishi nakupa kitu. Unaona namba za kichwa. KMC nimemlamba ndani. Hivyo ni umeona nilivyomshughulikia, nani anayefuata? Alafu yule Simbilisi na pila lake la chupili chupili. Yaani hizi 5 itakuwa ziwe zake kabisa hizi. Yaani ile toto lile mwezi, mwambie mwezi wa 5. Yaani mimi na wasiwasi ligi hii mpaka nakwenda kumaliza ligi. Nisipofika magoli 2000 mimi sijui.
Kabla ya mechi hii watu walikuwa wanasema Yanga ile haina striker, haina mshambuliaji. Itafunga nini? Itafunga vipi?
Unajua wale watoto wa Mudi mnawaulizaga tatizo jioni. Jioni mtu anakuwa kashakunywa wanzuki, komoni, ugimbi, ulanzi, mkangafu. Mwaulizeni asubuhi. Sasa Roza kufungua zile blockbuster ni beki. Kafungua mlango baada ya watu wakawa wanajipachikia tukipigo cha paka mwizi, usinizoe bwana udogo ukome, nenda kaendesha bodaboda Kinondoni, usirudie tena domo lopolopo, domo la udaku limemponza. Yaani kipigo nilichompiga nimepiga paka mpaka alomfuga siku ya leo. Sasa niwaambie, sisi Tusajili mchezaji mmoja tu kwa ajili ya kuitetea nembo ya Yanga. Yaani sisi tukiwasajili wote, yaani leo tupu tupu, hata Diarra aenda akafunge. Tupu tupu.
Diarra kumbe alikuwepo.
Ala, Diarra wakati ile goli la tano linaingia, alinyanyuka kusema na mimi nikatie kichwa nini? Diarra mzuko ulimpanda kule. Mimi nikamwambia tulia tulia tulia, kuna mechi ya kimataifa. Sasa Diarra alikuwa huko kwenye benchi. Sasa ndo akawa anataka kwenda kupiga ile, maana sisi tulikuwa tunaimba kule, tunataka kitu cha 6 cha 6. Sasa Diarra akasema sisi nikapachike, tukamwambia tulia, kuna mechi ya kimataifa siku ya Jumamosi, tulia tulia, ngoja maliza Metacha mpaka dakika 90 kipenga kinapulizwa. Bwana, mimi nikaa naimba na mpenzi wangu ani kino ya kudadadeke na mpenzi wangu ani. Hii Yanga ni hatari. Hii ndio Barcelona. Hii ndio Manchester City. Yaani nasikia Djibouti huko ndani wanasema siku ya Jumamosi wanasema tuchukue pointi 3, wanasema waingize tena timu uwanjani. Shaga hili. Maana tunaweza Ligi ya mabingwa.
Ile ligi ya mabingwa ile.
Sasa kama nimemzika kaburi la futi 2 kule kule nyumbani kwako, nafikiri Jumamosi ataleta timu hapa. Nasikia Jumamosi Djibouti haleti timu kwa kipigo hiki cha paka mwizi cha mwana ukome. Wewe unafikia ataleta timu? Maana alikuwepo ndani huko anaangalia lula. Ushawahi kucheza draft? Unafanya kusukuma Metacha Pacome Aziz Ki himo.
Kuna magoli mawili, goli la Mudathir Yahya na la Pacome Zouzoua. Goli gani wewe kwako?
Na ndo maana ukiniulia nilipokuwa naanza nimekwambia ukipenda niite Pacome au niite Kong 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 Kong. Ile goli la Mudathir. Yaani sasa hivi uko kama ulikuwa unahitaji labda kutaka kukopa benki. Yaani sasa hivi chukua lile goli, alafu unafika pale benki unakuwa unacheza cheza ile goli. Yaani meneja akiona ile goli la Mudathir, anakuambia bwana hahitaji hata mnani mjumbe mwenye kumi, mwenye mjumbe wa nyumba kumi, sijui mwenyekiti. Chukua mkopo nenda kaendelee kula maisha. Magoli yote unaona blockbuster, magoli ya kideo yanapatikana Old Trafford kule. Sio vigoli vya wale watoto wa Mudi, maisha ni kombolela butoa wakoe wenzio. Na mimi nilitaka kushangaa. Yaani ukimwona Simbilisa anashangilia kwamba anaongoza ligi, angalau Yanga hajacheza mechi ngapi? Yaani ukimwona Simbilisa anapiga kelele kwamba anaongoza ligi, mwangalia Yanga hajacheza mechi utakuta 3, 4. Sasa wewe vimechi viwili vya papatu papatu anapiga kelele. Sasa hivi nasikia kashakaa upande Yanga anakuja huyu jamani. Mwe.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.